Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutukuza Mungu wa mbinguni, nikikushukuru kwa mkono wako wenye rehema ambao Mungu umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Na ninakushukuru Mungu kwa sababu ya nguvu yako ambayo imetuatamia kwa namna ya kipekee sana na kutujalia siku nzuri ya Alhamisi ya leo, ya kwamba Mungu twende tukakutumikie. Baba yetu, tunakubariki, tunalibariki jina lako. Tunasema asante kwa neema ya pumzi yako ya uhai siku nzuri ya Alhamisi leo. Tunasema asante kwa sababu ya nguvu yako. Tunasema asante kwa neema ya wokovu wako. Tunakushukuru kwa sababu ya afya tena uliotupa leo. Mungu tunakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu. Mikononi mwako ziko bonde za dunia. Nami ninaomba Bwana wa rehema uwe pamoja nasi tena unapoenda kutusemesha neno lako la kinabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nimekuwa nikijifunza na wewe jinsi ya kukuza imani zetu kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Tunaishi kwenye nyakati za siku za mwisho ambazo ni muhimu sana tukaelewa kwamba Bwana wetu Yesu Kristo yu karibu kuja kunyakua kanisa lake. Anakuja kunyakua kanisa lililo takatifu, lililo kamilifu, ambalo amekuwa akilijenga. Na tumekuwa tukijifunza njia kadhaa, na nilisema njia moja tu nadhani nilizungumza moja ya njia ya kukuza imani yetu ni namna ambavyo tunaweza tukailisha imani yetu au nafsi yetu na neno la Mungu. Na Mungu akawa amesema nasi njia kadhaa au hatua kadhaa namna of course tulijifunza kwamba katika kukuza imani zetu, imani yetu inaanzia pale tunapoyajua mapenzi ya Mungu. Ndipo Roho Mtakatifu akatusaidia kujua tunayajuaje mapenzi ya Mungu. Hiki ndicho kitu ambacho tumekuwa tukitembea nacho mpaka jana usiku. Sasa nataka nikuletee njia pili ya namna ya kukuza imani zetu. Namna ya kukuza imani zetu. Njia ya pili ni hii: itumie imani yako kwa vitendo. Itumie imani yako kwa vitendo. Na katika kipengele hiki Roho Mtakatifu ananipa neema ya kwenda kuzungumza na wewe funguo 7 za jinsi ya kuitumia imani yako kwa vitendo. Funguo 7 za jinsi ya kuitumia imani yako kwa vitendo. Ufunguo mmojawapo, unayoyafanya kwenye maisha yako ya wokovu, jifunze yaakisi yale ambayo umejifunza. Kuna mambo, mpendwa mwana wa Mungu, umekwisha kujifunza kwenye maisha yako. Kuna mambo Mungu amekwisha kukusaidia kujifunza kwenye maisha yako. Hebu hayo ambayo umejifunza ya reflect, yaakisi hicho ambacho umejifunza. Umejifunza mambo ya utakatifu, yaonyeshe kwa vitendo. Umejifunza kwa habari ya utii, hebu tii na kusonga mbele. Umejifunza kwa habari ya upendo, hebu jifunze kuwapenda watu. Yani unayoyafanya kwenye maisha yako ya wokovu yaakisi yale ambayo umejifunza kwenye maisha yako. Sijui kama ulishawahi kukutana na jambo hili. Tuna watu wengi kwenye makanisa tunajifunza mambo, tukitoka kwenye lile lango la kanisa kuingia tu mtaani, tunayoyafanya it is quite contrary na yale ambayo tumejifunza kanisani. Yaani ni vitu viwili tofauti kabisa, havilingani. Tunajifunza upendo kanisani, tukirudi kwenye majumba yetu tunafanya vitu vya ajabu sana. Tunajifunza upendo kanisani, twende sasa kwenye ofisi zetu, maskini wa Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu alipata kuwakemea wanafunzi, akawa anawaambia hivi, akawa anawaambia baadhi ya Wayahudi, anawaambia niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo mnayoyatenda. Alikuwa anawakemea, anasema hamuwezi mkafanya kitu nje ya kitu ambacho mmejifunza kwa baba yenu, na mimi kila ambacho nimekiona kwa Baba ndicho ninachowafundisha na mnapaswa kukitenda hicho hicho. Kwa hiyo jifunze unayoyafanya kwenye maisha yako yaakisi yale ambayo umekwisha kujifunza. Ufunguo wa pili wa jinsi ya kuitumia imani yako kwa vitendo ni hii: shauku yako kuu katika maisha yako ya wokovu inapaswa Kuwa kwa matendo yako yanayoakisi maagizo ya Mungu. Nadhani mtunga Zaburi ya 119 kwenye mstari wa 4 mpaka wa 9 anasema hivi: wewe umetuamuru mausia yako ili sisi tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako, ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako. Mtunga Zaburi anasema anatamani shauku yake, anatamani shauku yake, anatamani njia zake ziwe thabiti, azitii amri za Mungu. Ninafahamu miili yetu siku zote huwa inaenda kinyume na nafsi zetu na roho zetu, iko kinyume kabisa, iko kinyume. Paulo anasema yale ambayo ninatamani niyafanye siyafanyi, na yale ambayo sitamani niyafanye ndo najikuta nimeyafanya. Sasa anza kujenga shauku ndani yako. Shauku yako kwenye maisha yako ya wokovu inapaswa kuwa kwa matendo katika yale ambayo Mungu anatuagiza, kama mtunga Zaburi anavyotusemesha katika jambo hili. Ufunguo wa tatu wa namna ya kuitumia imani yako kwa vitendo ni hii. Imani siku zote lazima iwe katika matendo, la sivyo imani yako itakuwa imekufa. Imani yako siku zote lazima iwe kwa vitendo, la sivyo imani yako itakuwa imekufa. Yakobo 2:17 anasema maneno haya mazito. Anasema hivi: vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake huyo mtu. Yaani wewe ukijisema kwamba una imani halafu imani hiyo huidhihirishe kwa vitendo, imani yako imekufa, imededi kabisa, imekufa, haina maana yoyote, haitusaidii chochote. Hiyo imani yako haitusaidii chochote. Kwa hiyo hebu uweka imani yako kwenye vitendo. Weka imani yako kwenye vitendo, itakusaidia kuweza kuyadhihirisha yale ambayo umejifunza. La nne, inahitajika umoja wa imani, yani muunganiko wa imani na matendo inahitajika, kwa sababu kwenye Yakobo 2:27 anasema hivi, Yakobo sura ile ya pili mstari ule wa 23 nadhani katika ule mstari wa 26 anasema hivi: maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Imani zetu ili zikue, it is a combination, ni muunganiko wa imani na matendo yetu. Tukifanya hivi imani zetu zitakuwa, imani zetu zitainuka, imani zetu zitainuliwa, imani zetu zitahuishwa, tutatembea katika mapenzi ya Mungu. Naomba ujifunze hili Alhamisi ya leo. Lolote ambalo unaliamini leo, anza kuliweka kwenye vitendo. Anza kuliweka kwenye vitendo. Unaamini Yesu anaponya, weka kwenye vitendo. Omba, ombea uponyaji, weka mikono juu ya wagonjwa wapone. Unaamini kwamba Yesu anaokoa, hubiri Injili, watu waweze kukombolewa na kuwekwa huru. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu ambaye unaendelea kusema nasi kwa habari ya namna ambavyo unahitaji tukuze imani zetu katika nyakati zetu za siku za mwisho. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kutusaidia. Ninaomba Bwana ukapate kutusaidia. Na ninaomba ukapate kumsaidia mtoto wako huyu ambaye anatamani kufanya imani yake kwa vitendo. Mpendwa mwana wa Mungu, yamkini umekuwa kweli unaamini vitu, lakini umekuwa hufanyi kwa vitendo. Weka mkono wako kifuani, niombe kwa ajili yako. Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu, ninakushukuru kwa sababu ya baba huyu, ninakushukuru kwa sababu ya mama huyu. Anakiri ya kwamba imani yake imekuwa sio ya vitendo. Anaamini Yesu unaokoa, lakini yeye mwenyewe hawezi kuhubiri Injili watu waweze kuokolewa. Anaamini ya kwamba Yesu unaweza ukafufua wafu, lakini yeye mwenyewe haamini ya kwamba unaweza ukafufua uchumi wake, unaweza ukafufua mahusiano yake, unaweza ukafufua vitu ambavyo vimekufa ndani yake. Baba, ninamwombea katika jina la Yesu, imani yake ikawe katika matendo. Ninamwombea neema ya imani kuwa katika matendo, maana neno lako linasema kama vile ambavyo mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani zetu pasipo matendo zimekufa. Na mimi namwombea mtoto wako huyu, ninaomba Baba umtie nguvu. Ninaomba Mungu anayemtie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Baba imwatamie, Umjalie neema ya kusimama kwa uaminifu akilitumikia kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba yangu, ninamwombea neema kuzidi kufanya imani yake kwa vitendo, hasa katika mazingira yetu haya Mungu ya siku zetu za mwisho, katika jina la Yesu. Neema yako Baba iwe pamoja naye. Ninambariki katika majukumu ambayo anaenda kuyafanya Alhamisi leo. Kila jambo ambalo anaenda kulifanya katika mapenzi yako Baba, ninaomba likapate kibali machoni pako. Nguvu yako Mungu ikamwatamie e Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kama umebarikiwa, share na mtu mwingine pia naye akaweza kubarikiwa. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.